Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club, leo tunaendelea na sehemu nyingine ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Kichaa cha Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23, na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Sehemu ya 10. Nuru akiwa njiani, yani ni mwendo mfupi tu toka stendi, alishikwa bega na kushtuka kidogo. Kisha akageuka ili kujua ni nani anamshika bega. Alimkuta ni mwanamke, ila hisia zake moja kwa moja zikamtuma kuwa ni Jennifer, kwani alizikumbuka hizi nguo, maana ni nguo alizoona, ni nguo alizomuona nazo asubuhi. Basi Nuru akasimama, na ni kweli alikuwa ni Jennifer, ingawa Nuru alikuwa anahisi kuwa ni ndiye au siye. Kisha Jennifer akamuuliza Nuru, "Samahani, unaitwa nani wewe?" Nuru akaamua kumdanganya hapa. "Naitwa Mary, unanijua?" Jennifer alimwangalia kwa makini sana na kumwambia, "Basi nimekufananisha." Kwa hiyo Nuru na mwanawe waliondoka pale, yani moyo wa Nuru ulikuwa unaenda kwa kasi sana. Wakati wanatembea na mwanawe akamuuliza, "Mbona mama umemdanganya jina?" "Neema, wewe bado mdogo, haya mambo huwezi kufahamu, ila muda huu tusirudi kwanza nyumbani." "Kwa nini mama? Nitakula wapi vitu vyangu?" "Unataka ukale nyumbani halafu watu wakuombe mwanangu? Twende ukale kule shambani." Basi Nuru aliongozana na mwanawe kwa huu muda na kuelekea naye shambani. Jennifer alisimama pale stendi kwa muda kidogo. Yaani yeye wazo lake lilikuwa linamtuma kuwa yule aliyemsimamisha ndiye Nuru. Ila kwa swala la Nuru kukataa kuwa si yeye likamfanya aingiwe na wasiwasi kidogo kuwa kwa nini kakosea. Anasema kuwa anaitwa Mary. Kwa nini? Ina maana nimekosea? Kama ni Nuru kweli atakuwa amerudi nyumbani kwao. Ngoja niende tena. Basi Jennifer akaelekea tena kwa kina Nuru, kwani alimuhitaji sana huyu Nuru. Alihitaji kumfahamu kuwa yukoje na alihitaji kuongea naye kwa namna ambavyo yeye anajua. Jennifer alifika kwa kina Nuru. Alimkuta mama yake Nuru akiwa bado amekaa pale nje. Basi Jennifer akamwambia, "Niitie huyo Nuru." Mama Nuru alikaa kimya bila ya kusema kitu. Basi Jennifer akaanza kuita, "Nuru, Nuru, Nuru," ila hakuna aliyeitika. Jennifer akakaa kimya kwa muda na kumwambia Mama Nuru, "Sikia wewe mama, nikwambie, huyo mwanao Nuru hana hadhi kabisa ya kuwa na Jafet. Kwanza Jafet hawezi kuwa na mwanamke ambaye kazalia nyumbani na hawezi kuwa na mwanamke ambaye hajasoma. Kwa hiyo kama mnategemea dawa zenu kwa ajili ya Nuru kuwa na Jafet, mjue kwamba zimeshindwa." Bado Mama Nuru alikuwa kimya tu. Basi Jennifer akaendelea kuongea, "Nisikilize kwa makini sana na uniangalie vizuri sana. Unaniona wazi nilivyo mzuri? Unaniona wazi nilivyovutia? Halafu mimi ni msomi na familia yangu ni familia ya kitajiri. Nahangaika hivi sababu ya mapenzi. Namhangaikia mwanaume ambaye nami nampenda kwa dhati ya moyo wangu. Mama, mkanye mwanao tena umuonye kabisa asimtafute tena Jafet hewani." Alafu Jennifer akainuka na kuondoka zake, maana Mama Nuru hakumjibu kitu chochote kile. Jennifer alikuwa akitembea huku akiamini wazi kuwa Mama Nuru amemwogopa sana yeye, ila bado roho ilimuuma na kutokujua mahali alipo Jafet. Basi Jennifer alifika nyumbani kwa kina Jafet akiwa amechoka sana, sababu ya mambo ya kwenda na kurudi, na hapo moja kwa moja alipitiliza kwenye chumba cha Martha. Ila kitu cha kwanza kabisa alimpigia rafiki yake Monica simu. Hivi unaweza kuamini Monica, sijampata Jafeti hadi muda huu? Du, pole. Pole sana. Kwa hiyo uko wapi? Nipo nyumbani kwa kina Jennifer. Nipo nyumbani kwa kina Jafet. Kumbe upo kwa wakwe zako. Ni vizuri sana Jennifer, maana umepata kuifahamu familia ya Jafet. Kweli nimeifahamu, ila shida yangu ni Jafet. Huyo ndiyo mtu anayeniumiza kichwa changu. Sina raha sababu yake. Basi kesho naomba uende kwenye kile chumba chetu ukafanye usafi. Si unajua siku zimeisha? Najua ndiyo, kesho nitaenda. Wewe utarudi lini? Hapa hadi kichwa changu hakifanyi kazi vizuri. Naweza kurudi kesho. Sitamani kuongea na mtu yeyote yule. Ninayemtaka mimi ni Jafeti wangu na sio mwingine. Pole Jennifer, nakuelewa ndugu yangu. Basi Jennifer alipomaliza kuongea na Monica akaamua sasa apate kupumzika. Nuru alirudi nyumbani kwao jioni kabisa. Hata mtoto wake alikuwa amelala kwenye mazingira aliyokuwa nayo na kuamua tu kumbeba hadi nyumbani. Alifika na kuingia ndani na kwenda kumlaza mtoto, ambapo mama yake alianza kuongea. Nuru, ulikuwa wapi siku nzima ya leo? Yaani hii siku imeishia wapi kwako? Nuru akatulia kidogo na kumwambia mama yake. Mama, nilimsindikiza Jafet, ameondoka leo. Hebu nyamaza huko. Kumsindikiza mtu mwaka mzima. Unajua ambacho kimetokea leo? Kimetokea nini mama? Mama Nuru akaanza kumweleza Nuru toka ambavyo Jennifer alifika pale mara ya kwanza akiwa na Martha na alivyofika tena na tena kwa ajili ya kumtafuta yeye. Kisha akamuuliza, hebu niambie ukweli, ni kitu gani kinaendelea kati yako wewe na Jafet? Hakuna kitu mama. Jafet ni kama ndugu yangu, nimesoma naye na ninamheshimu sana. Kitu tulichofanya ni kumsaidia tu mama, maana Jafet ana ugomvi na familia yake, na kwa unavyoniambia itakuwa chanzo cha ugomvi wao Jafet na familia yake ni huyo huyo mwanamke. Ina maana wewe hujui wakati kasema ashakupigia simu mara nyingi tu kuwa uachane na Jafet? Ni kweli ameshanipigia, ila namuona kama punguani, kwani sina mahusiano na Jafet. Mimi simjui huyo mwanamke, ila mimi sina mahusiano na Jafet mama. Sasa naomba unisikilize tena, nisikilize kwa makini sana. Nuru akatulia akimsikiliza mama yake. Kwa maneno ya karaha na fedhea za huyu mwanamke, naomba kama huyo Jafet anakuhitaji mwanangu, basi kuwa naye. Wanasema mwanamke jeuri, basi muibie mume wake. Nimeumia sana mwanangu kwa maneno ambayo ameyasema. Ana maneno ya karaha sana mwanangu. Kama ukiamua kuwa na Jafet, mimi nakupa baraka zote. Huyu mwanamke ni mwehu sana. Yani Nuru alijikuta tu akifurahi moyoni kwa hii kauli ya mama yake, maana siku zote huwa anaogopa kusema ukweli, ila hii kauli ilimpa ujasiri kwa mpenzi wake, ilimpa ujasiri kwa mapenzi yake aliyokuwa nayo kwa Jafet, ingawa hakuweza kumwambia ukweli kwa sasa huyu mama yake kuhusu Jafet. Jafet alifika mjini kwenye mida ya saa 4 usiku. Kwa hiyo moja kwa moja aliamua kwenda kwa mjomba wake ili akapumzike kwa huu muda. Basi akagonga mlango kwa mjomba wake, ambapo huyu mjomba alimuuliza.
Nani wewe? Mimi Jafet mjomba. Upo na nani? Nipo mwenyewe mjomba.
Basi mlango ukafunguliwa na Jafet akaingia ndani kwa huu muda na kumsalimia vizuri mjomba wake, kisha akamkaribisha ndani na kumuuliza.
Haya, kilichokuleta usiku huu? Mjomba, nimekuja kujihifadhi tu leo hapa ili kesho niende chuo. Tena bora umekuja Jafet. Hivi yule Jennifer ulimwokotea wapi?
Jafet alitulia kimya na mjomba wake kuendelea kuongea.
Yule Jennifer sio mwanamke yule. Hafai hata robo. Hana heshima, hana stara, wala hana utu kabisa. Ananidharau hadi mimi ambaye ni mjomba wako. Ananiongelea maneno makali mimi. Kwa kweli sijapenda kabisa tabia ya Jennifer na sijaridhishwa wala kufurahishwa nayo. Mjomba, kama ukija kuamua kumwoa yule Jennifer, naomba uniondoe mimi kwenye orodha ya wajomba zako. Sitaki dhambi, sitaki ujinga mimi. Siwezi kushuhudia upumbavu wa yule mwanamke. Na hapa nyumbani kwangu usithubutu tena kuja naye, hata kwa salamu tu. Mimi sitaki hilo jambo lijirudie. Sawa mjomba?
Ikabidi Jafet aitikie tu, hakutaka kujua kwa undani zaidi kwa Jennifer alifanya kitu gani, maana ni mtu ambaye anamfahamu vizuri zaidi. Asubuhi na mapema kweli kabisa Jennifer alijiandaa kwa ajili ya kuondoka. Basi Martha ndiye aliyemsindikiza huyu Jennifer hadi kwenye stendi ya basi, ambapo Jennifer alipanda basi na kuagana naye. Martha alipotoka hapa moja kwa moja alienda nyumbani kwa kina Nuru, na alimkuta Nuru akiwa anamalizia kumwandaa mtoto wake kwa ajili ya kumpeleka shule. Basi Martha alimsalimia pale, ila Nuru alionyesha kushtuka kidogo na kuuliza, "Umekuja na nani?" "Hapana, sijaja naye, amesafiri leo, nimetoka kumsindikiza." "Sawa." Basi Nuru akamchukua mwanawe na kumpeleka shule na akaongozana na Martha hadi kwenye shule aliyokuwa anasoma Neema na kumwacha hapo. Kisha Nuru akamuuliza Martha, "Ni kitu gani ambacho mlikuwa mkikihitaji kwangu?" "Kwanza naomba unisamee mimi dada Nuru. Nadhani unanifikiria vibaya mimi, wala sikuwa na nia mbaya kumleta hapa. Yule ni mwanamke wa kaka Jafet, na yule mwanamke anahisi kuwa wewe una mahusiano na kaka Jafet." Nuru akamwangalia Martha na kumuuliza, "Hivi kama ni kweli mimi nina mahusiano na huyo Jafet, ni kitu gani ambacho kinawaumiza nyie kama familia?" Martha alitulia kimya kwanza, ambapo Nuru alimuuliza tena, "Kwanza siku hizi Martha husomi? Unajua sikuelewi kabisa. Ni muda gani unaenda shule na ni muda gani unafuatilia mambo kama haya? Mama yako si huwa anakwambia kila siku kuwa usiwe kama Nuru, usizalie nyumbani, ila ni muda gani wewe unaenda shule?" "Kuna jambo lilitokea shule, kwa hiyo nimesimamishwa kwa siku kadhaa na nitaanza kwenda tena." "Kuwa makini sana, unatakiwa kuzingatia masomo yako. Jafet ni mtu mzima na ana uhuru wa kuchagua mwanamke yeyote ambaye anataka kuwa naye. Usiwe na mambo hayo ya kutaka kufuatilia kila kitu kuhusu kaka yako. Huwa naona tu ambavyo unaniulizia ulizia maswali ya mtego kuhusu kaka yako. Hata akiwa na mimi ni sawa, maana na mimi ni mwanamke kama wanawake wengine." Kisha Nuru akaondoka zake. Yaani hizi kauli za Nuru hadi zilimfanya Martha ajihisi vibaya sana. Siku ya leo Jafet alishapata chumba kingine cha hostel. Kwa hiyo aliingia humo na kufurahi, kwani hakutaka kabisa kile chumba ambacho alikuwa akiishi hapo awali. Humo alikutana na watu wengine na walifahamiana pale na kubadilishana mawazo mawili matatu. Hapo ndipo alipomuomba mmoja aliyemzoea zaidi simu ili apige kijijini kwao. Basi alipoazimwa ile simu, moja kwa moja alimpigia simu Nuru.
Nuru, mambo vipi?
"Salama Jafet. Oh, nimefurahi sana kusikia sauti yako."
Nimefika salama jana mjini na kwa sasa nipo kwenye mazingira ya chuo. Hii ni namba ya rafiki yangu, ila nikininua simu nitakutafuta kwa namba yangu nyingine. Sihitaji tena kuwa na ile namba ya awali.
"Naelewa Jafet.
Na uelewe zaidi ambavyo nakupenda. Vipi mtoto wangu tumboni huko, anaendeleaje?
Yupo salama kabisa na mimi naendelea vizuri.
Na Neema je, anaendeleaje pia?
Yupo salama, kidogo kaanza kuizoea shule."
Vizuri sana. Sasa ngoja nipambane nije nichukue familia yangu. Yaani kwa sasa sihitaji kusikiliza maneno ya mtu yeyote yule.
Nahitaji kusema na moyo wangu tu kuhusu wewe, Nuru wangu. Sitaki kumsikiliza kiumbe yeyote yule. Najua wewe ni mama mzuri sana. Mungu akijalia, nikiwa napata chochote nitakuwa na kutumia malkia wangu.
Oh, asante sana Jafet. Maneno yako yanafanya nijihisi kama nipo kwenye sayari nyingine hivi. Jafet alionyesha kufurahi sana kufanya mazungumzo na Nuru, na kwa sasa hakuhitaji hata kuwasiliana na familia yake, haswa mama yake kijijini. Hakutaka hata kujua wanavyoendelea, maana hakutaka kabisa kupata taarifa za Jennifer. Martha alirudi kwao akiwa hana raha kabisa, na alimweleza mama yake kila kitu ambacho Nuru amemwambia na kufanya huyu mama apaniki sana. Hivi huyo Nuru anajiona ni nani? Anajiona ni nani katika hii dunia jamani? Hakuna kiumbe anayenikera kama huyo Nuru. Natamani hata ningekuwa na sumu nimwekee ajifie huko. Basi kampeleka mtoto wake shule na ndio anajitapa namna hiyo kuwa yeye ni mwanamke kama wanawake wengine. Kwa hiyo Jafet ana haki ya kuwa na yeye. Kwa lipi alilokuwa nalo? Mwanamke mwenyewe hata mvuto hana. Kwanza mweusi, pili hajasoma, tatu kazalia shuleni, nne ni malaya. Nachefukwa mimi. Mama Jafet alikaa kimya kidogo na kumuuliza Martha, kamwandikisha jina gani mtoto wake shule? Hata sijui mama. Naomba twende kwenye hiyo shule. Huyu Nuru hanijui vizuri mimi. Haijui vizuri akili yangu, mbwa kabisa huyo. Yaani Mama Jafet alikuwa na hasira sana. Basi akaondoka na Martha hadi kwenye shule ambayo Nuru amemwandikisha mtoto wake. Basi walifika kwenye ile shule na walimkuta kuna mwalimu anatoka ofisini. Basi wakamfata, maana haikuwa shule kubwa. Walimsimamisha huyu mwalimu na kumsalimia. Samahani mwalimu, katika shule yako hii kuna mtoto ambaye ni mpya. Samahani, eti anaitwa nani? Anaitwa Neema nani? Huyu mwalimu alimwangalia kwa makini sana Mama Jafet na kumjibu, anaitwa Neema Jafet. Yaani Mama Jafet alijihisi hadi kutetemeka kwa hasira, maana hakutegemea kama angepewa hili jibu kuwa mtoto anaitwa Neema Jafet. Mama Jafet akauliza vizuri, anaitwa nani? Mwalimu na yeye akajibu, anaitwa Neema Jafeti. Mama Jafeti hakuongea neno zaidi ya kumshika mwanawe mkono na kuondoka naye. Hata mwanawe alikuwa akimshangaa kidogo mama yake, na walipofika njiani akamwambia, sasa Martha, huu mguu ni moja kwa moja hadi kwa kina huyo Nuru. Sitaki ujinga kabisa mimi. Martha alikubali na mama yake, kwa hiyo Martha alikubaliana na mama yake. Kwa hiyo moja kwa moja akaongozana na mama yake kuelekea kwa kina Nuru. Mama Jafeti na Martha walifika nyumbani kwa kina Nuru na walimkuta Nuru akiwa pale nje. Yaani kwa ambavyo huyu mama alikuwa na hasira, alimfata karibu Nuru na kumzaba kibao cha nguvu, ila kile kibao cha nguvu kilionekana na mama Nuru ambaye alikuwa anatoka ndani, ambaye na yeye alisogea kwa hasira na kumzaba mama Jafet kibao, alafu akamweka mtoto wake nyuma yake na kumuuliza mama Jafet, kilichokufanya umzabe mwanangu kibao ni nini? Mama Jafet akajibu kwa jazba, kwa hiyo na wewe ndo kaamua kunizaba kibao? Na kuuliza, kwa nini umemzaba kibao mwanangu? Mimi nimekuzaba kwa sababu nimekukuta unamzaba mwanangu. Unajua nimehangaika naye kwa namna gani huyu? Ameumwa huyu, alilazwa huyu, hata ana siku nyingi tangu amekuwa vizuri. Alafu wewe unakuja kumzaba kibao. Mama Jafeti alikuwa na hasira sana, hata alitamani kupigana na huyu mama Nuru. Alijistahi na kumuuliza, haya, huyu mwanao mbona mwanawe anaitwa Neema Jafet? Ina maana kazaa na mwanangu? Ina maana ni mtoto wa Jafet? Mama Nuru alitikisa kichwa na kusikitika kwanza na kusema, kwani ajabu ni kitu gani? Nuru ni mwanamke na Jafet ni mwanaume. Je, hawawezi kuzaa? Hawawezi kuwa na mahusiano? Wewe mama una kichaa au ni kitu gani?
Alafu mtoto kuitwa Neema Jafet, wewe kinakuuma nini? Kwani katika hii dunia kuna mtu mmoja tu anaitwa Jafet ambaye ni mwanao? Wewe mama, mbona una wazimu jamani? Hebu mwacheni mwanangu kwa amani. Alafu nilikuwa sijui mambo yenu jamani. Sasa hivi tutaonana wabaya. Mwacheni mwanangu kwa amani. Mama Jafet akamwangalia Nuru aliyekuwa nyuma ya mama yake na kumuuliza, wewe Nuru, kwa hiyo yule paka wako ndio umezaa na mwanangu? Mama Nuru akajibu, koma wewe, tena ukome sana. Mjukuu wangu sio paka, tena unikome kabisa. Ukimtusi yule mtoto ni sawa na kama unanitusi mimi. Yule ni mjukuu wangu mimi na Nuru ni mwanangu mimi. Ukome kabisa kumwita mjukuu wangu paka. Hata wewe ni paka, tena muondoke hapa nyumbani kwangu, tusileteane ubaya hapa. Mama Jafeti alichukia sana na kuamua tu kuondoka na mwanawe Martha, maana aliona kama wangeendelea kuwepo hapo basi ingekuwa ni mzozo mkubwa sana. Basi Mama Nuru na Nuru wakaingia ndani, ambapo Nuru alimwambia mama yake, asante sana mama, hata sikuamini kama ungenitetea hivi. Yaani wewe Nuru, laiti ungenijua mimi, basi hata usingejaribu kunificha jambo lako lolote lile. Nilikulinda wewe tangu ukiwa mdogo, tangu ukiwa tumboni kwangu. Nimehangaika sana na wewe na nimekulinda sana mimi, kwa hiyo ni wajibu wangu kuendelea kukulinda. Ila naomba hebu acha kunificha mwanangu. Nuru, huyu Neema baba yake ni nani? Je, ni mtoto wa Jafet? Hapana mama, sio mtoto wa Jafet. Hivi Nuru, una shida gani mwanangu? Hebu angalia aibu na fedheha ambayo mimi nimeipata hapa kijijini sababu yako ya kuacha shule ukiwa na ujauzito. Unaona ni sifa nzuri hiyo mwanangu? Je, ni jambo zuri hilo mwanangu? Hebu jaribu kufikiria mara mbili mbili mwanangu. Jaribu kufikiria jinsi ninavyoumia mama yako kwa kunificha. Baba yako mwenyewe anajua kuwa mimi naujua ukweli, wakati mimi sijui kitu chochote kile. Mama, naomba unisamee, ila kuna kipindi kitafika nitasema ukweli. Unataka hadi ufukuzwe hapa nyumbani ndio useme ukweli mwanangu? Kwa kweli sipendi kabisa hayo mambo yako, siyapendi kabisa. Licha ya Mama Nuru kuongea sana, ila bado Nuru alibaki na msimamo wake na aligoma kabisa kumwambia ukweli mama yake. Kwa kweli hii siku ilikuwa ni siku ya hasira sana kwa Mama Jafet. Alijikuta akikosa raha kabisa juu ya familia ya Nuru. Yaani mimi ndo wanijibu hivi? Mimi kabisa. Basi walifika nyumbani huku akiwa na manunguniko sana. Muda mfupi tu kuna jirani akawatembelea pale nyumbani. Ila sababu Mama Jafet alikuwa na hasira sana, aliamua kumwambia kila kitu huyo jirani, na yeye akamwambia, kama ni hivyo basi ni moja kwa moja hiyo familia wamemroga mtoto wako, ila kuna sehemu ambayo utaenda kuupata ukweli wote. Sehemu gani hiyo? Kuna mtaalamu huyo ndugu yangu, mbona utapata ukweli wote na utajua kila kitu kuhusu hiyo familia. Usikubali kabisa watu wamfanyie hivi mtoto wako. Mama Jafeti aliona ni bora huu ushauri ambao aliupata kutoka kwa huyo jirani na kupanga naye namna ya kwenda kwa huyo mtu ambaye ataupata ukweli wote kuhusu familia ya Nuru pamoja na Jafet. Siku ya leo Mama Jafeti alifanikiwa kwenda na jirani yake kwa mtu ambaye huwa anaonyesha ukweli wa mambo. Basi walifika pale na kukuta kuna watu hadi zamu yao ilipofika na kuingia kwa huyo mtu ambaye alikuwa ni kijana tu. Basi huyo kijana akamuuliza Mama Jafet,
Na najua umekuja ili ujue ukweli kuhusu kijana wako wa kiume.
ndiyo, nahitaji kujua ukweli. Nahitaji kujua kuwa kijana wangu amefanywa kitu gani, na pia nahitaji kujua kuhusu huyu binti anayeitwa Nuru na huyo mwanangu.
Huyu kijana alitulia kidogo na kumuuliza mama Jafet,
Mwanao anaitwa nani?
anaitwa Jafet.
Sawa sawa, maana hapa nikiangalia namuona huyo uliyesema kuwa anaitwa Nuru, yuko pamoja na mwanao Jafeti.
Kwa kweli mama Jafet akashtuka sana na kuuliza, kwa hiyo Nuru na Jafet wana mahusiano? Kuna kitu gani kinaendelea kuhusu hao wawili? Huyu kijana akamwambia,
Najua hupendi wawe na mahusiano, hupendi kabisa.
ndiyo, sipendi kabisa na sitaki hiki kitu kitokee kwa mwanangu Jafeti.
Sawa, ila sasa umechelewa.
Mama Jafeti akashtuka zaidi na kuuliza, nimechelewa? Ina maana wana mahusiano kweli? Mimi sitaki, yani sitaki, mimi sitaki.
Sikia mama, naomba niandikie namba ya simu ya Jafeti.
Yani hata namba yake haipatikani. Hata sijui kuwa huyu Nuru kamfanyia nini mwanangu, hapatikani kabisa.
Mimi nitafanya kitu ili mwanao akukumbuke na atakutafuta, ila akikutafuta tu njoo unipatie namba yake, kuna jambo tutafanya.
Sawa. Basi mama Jafet aliishia hapa na huyu kijana, huku haelewi ni kwa nini huyu kijana alihitaji namba ya Jafet. Kwa kweli kwa sasa Jafet alikuwa akiishi kwa amani sana, maana hakuwa anaonana na Jenifa, na ukizingatia Jenifa hakuwa akifahamu mahali ambapo Jafet alikuwa akiishi. Kwa hiyo Jafet alijifunza vitu vipya kabisa na mambo mengine, na muda mwingi alikuwa akifikiria masuala yake ya chuo na masuala ya kujenga familia yake na Nuru. Basi kwa sasa walikuwa wameanza masomo na alikuwa akienda vizuri kabisa kwenye vipindi vyake. Basi akakutana rafiki yake John na kuanza kuongea naye.
Unajua, hadi nikawa najiuliza, hivi Jafeti karudi chuo kweli? Kwani kuna shida gani ndugu yangu? Kaka, yalinipata yalikuwa mengi sana, ila siku hizi nataka kuzingatia masomo tu. Nipo mwaka wa mwisho huu, lazima niwe makini ili nimalize chuo vizuri.
John akacheka na kumwambia.
Ama kweli Jafet umebadilika ndugu yangu, tena umebadilika sana. Ila mbona hewani upatikani? Au tangu uze ile simu hukununua simu nyingine? Ni kweli bado sijanunua simu nyingine. Hela zote zile ulizouzia simu ndio umeshindwa kununua simu nyingine ndugu yangu? Kweli umeshindwa kununua hata kitoi kidogo jamani? Nitanunua tu, ila kuna mambo mengi yanaendelea kwangu, hata sitamani kuwa na simu. Hapana, simu ina umuhimu wake rafiki yangu. Najua hata ndugu zako wanatamani sana kuwasiliana na wewe, haswa mama yako. Oh, ni kweli, ni kweli kabisa. Najua kabisa kuwa mama yangu atakuwa amenikumbuka sana. Basi ngoja kesho nikatafute simu.
Basi Jafet alikubaliana na hilo jambo la kwenda kutafuta simu ili apate mawasiliano ya nyumbani kwao, ingawa kwa upande mwingine hakutaka kufanya hivyo. Jafet alifanikisha leo kupata simu na laini. Basi mtu wa kwanza kabisa kumtafuta alikuwa ni mama yake, maana alijua wazi kuwa mama yake ni mtu ambaye kwa sasa amekuwa na mawazo mengi sana kuhusu yeye. Kiukweli ilikuwa ni furaha sana kwa mama yake Jafet. Hata Jafet aliweza kugundua furaha hii ya mama yake. Kweli mwanangu, umenitafuta kweli kabisa. Unaendeleaje mwanangu, na kwa nini hupatikani kwenye ile namba nyingine?
Niliibiwa simu mama.
Du, pole sana mwanangu, wezi ni wabaya sana na walaaniwe sana. Ila unaendeleaje mwanangu?
Mimi mama, nipo salama, nipo salama kabisa.
Basi Jafeti alipomaliza kuongea na mama yake, aliamua kumtafuta na mjomba wake pamoja na Nuru maana aliona kwa sasa ni watu watatu tu ndio wa muhimu katika maisha yake. Kwa kweli Mama Jafet alifurahi sana na hakutaka kupoteza muda, kwani moja kwa moja alienda kwa yule kijana ili kujua hatima ya mtoto wake. Basi huyu kijana akamwambia,
Hivi unajua kama mwanao Jafet ni mwongo sana? Kila kitu anachokwambia ni uongo.
sawa, ila sidhani kama huwa akisema kuwa hajawahi kuwa na mahusiano na Nuru ni uongo. Ni uongo pia?
Sawa, wewe ni kitu gani unataka kujua? Unataka kujua ukweli wa mahusiano ya mwanao na Nuru au hutaki kujua hilo? Kitu gani unahitaji kuhusu mwanao?
Mama Jafet alikaa kimya. Huyu kijana akamuuliza Mama Jafet.
Unajua kichaa cha mapenzi wewe?
Mama Jafet akatikisa kichwa kuwa haelewi kuhusu kichaa cha mapenzi. Huyu kijana akamwambia,
Sawa, hujui. Ila je, ungependa mwanao apatwe na huu ugonjwa wa kichaa cha mapenzi?
hapana.
Kwa nini ulipopata namba yake ukampatia yule mwanamke mwingine kabla ya kuileta kwangu? Wewe mama, kweli unampenda mtoto wako? Hebu mpigie tena simu.
Mama Jafet kidogo alishikwa na uoga, ila alichukua simu yake na kupiga simu ya Jafet, ambapo muda kidogo tu ilipokelewa na aliongea alikuwa ni mwanamke na kumfanya Mama Jafet ashangae. Unadhani huyu mwanamke ni nani? Je, nini kitafuata? Mpenzi msikilizaji, usikose sehemu inayofuata. Je, nini kitaendelea?